Dhati kwa wote ambao mnaendelea kuwa ni sehemu ya hii familia kubwa, na tupo hapa kwa lengo moja tu, kwa ajili ya kukumbushana kwa namna yoyote kuyaelekea mafanikio tunayoyataka. Ni ngumu sana kuweza kupambana kwenye mafanikio ukiwa peke yako. The road is very lonely, njia ina huzuni sana. Lakini ukiwa uko tayari kwa ajili ya kuelekea mafanikio na ukapata watu ambao wana lengo la kutaka kufanikiwa, ni rahisi sana hata wewe kuweza kuyatengeneza mafanikio hayo. Popote pale ulipo, tufungue kwa salamu yetu ya ushindi. Mimi ni mshindi, mimi ninaweza, mimi sitakata tamaa. Ee Mwenyezi Mungu, kwa rehema zako na kuomba unisaidie. Amina, amina, amina. Kipindi kinasema anzia hapa kuelekea mafanikio au kujenga maendeleo unayoyataka. Kwa nini kitu cha kwanza ni kigumu sana? Nitafungua kwa stori fupi sana ambayo ameisimulia nguli katika maendeleo na mtaalamu wa kuyapanga maendeleo katika malengo, anaitwa Zig Ziglar, na hii anaielezea katika kitabu chake kinachoitwa See You at the Top. Hii inaitwa The Confidence of Ignorance. Akasema wako watu wengi ambao waliwahi kukutana nao katika maisha na akawa anazungumza nao katika namna ambayo watu wale walikuwa wanataka kuyapata mafanikio, lakini watu wengi katika hao ambao walikuwa wanayataka mafanikio walikuwa wana confidence fulani ya kuwa kutokujua taarifa kwao ilikuwa ni confidence yao. Yaani alikuwa akijaribu kuwaonyesha upande wa pili wa maendeleo ambao ulikuwa unataka mtu aweze kujiamini yeye mwenyewe kwanza kuyajenga mafanikio anayoyataka. Lakini watu hao walishindwa kuendelea katika safari ya mafanikio kwa sababu tu ya confidence of ignorance. Yaani mtu anajiamini sana, lakini ni kujiamini katika ujinga, kujiamini katika kutokujua. Mtu anaambiwa hii ni mbili, lakini yeye kwa sababu hana elimu au hana taarifa katika eneo hilo na anajua vile ajuavyo yeye, anakataa, anasema hapana, hiyo sio mbili, hiyo ni moja. Kwenye maisha, confidence of ignorance inawatesa watu wengi sana. Tumekuwa tukiona watu wengi ambao wanataka kuyapata mafanikio yao, lakini wanashindwa kwa sababu wako confidence na kuwa ignorance. Yani wako comfortable na kutokutaka kufanikiwa. Hiyo ndio maana ya confidence of ignorance. Popote unapotaka kuyajenga mafanikio, ni lazima ukubali kuadjust, ni lazima ukubali kutanuka kuelekea katika taarifa ambazo wewe huna. Kinyume na hicho, kinyume chake maana yake utakuwa una taarifa ambazo wewe zitakufanya uweze kuchelewa. Confidence of ignorance. Mfano mwingine ni wale watu ambao wanaweka kiinua mgongo. Ikapigwa mahesabu kwamba mtu anafanya kazi analipwa kwa mwezi 800,000, anakatwa katika shirika la fedha la kutunza hazina NHIF, pengine anakatwa 200,000 kwa ajili ya kiinua mgongo, na yule anayelipwa 600,000 atakatwa 138,000, na anayelipwa chini ya hapo atakatwa chini kulingana na jinsi makadirio yanavyoenda. Lakini kwa wastani mtu anayefanya kazi ya 800,000 kwa mwezi anayelipwa mshahara na akasajiliwa, basi anakatwa 200,000 ya kuweka kiinua mgongo katika maisha ya kesho. Sasa 200,000 ukipiga mara 12 unapata 2,400,000. Maana yake mwaka mmoja anawekewa 2,400,000. Sawa. Miaka 10 mtu huyu atakuwa na milioni 24 na miaka 40 atakuwa na milioni 96. Ndani ya miaka 40 anapata milioni 90 na ngapi? 96. Maana yake hata ile gari ambayo inauzwa milioni 100, let's say Prado TX ambayo inauzwa milioni 135, ndani ya miaka 40 yake ya maisha hatoweza kuinunua. Sio, unanielewa hapo? Sasa hii yote ni kwa sababu ya confidence of ignorance. Mtu yuko confident, anaona anafanya kazi anapata hela nyingi, lakini kwa kuwa ameridhika na hataki kupata taarifa tofauti ya hapo, basi anakuwa mjinga katika taarifa za aina moja tu alizokuwa nazo. Wakati kuna mfumo ambao angeweza kutumia nje ambao ungeweza kumuingizia 200,000, 300,000, 400,000 bila yeye kuteseka hivyo kwa masaa 12, na ndani ya miaka 40 pengine angekuwa na bilioni zaidi ya 2 katika hela yake ya akaunti. Sasa haya yote yanatokana na nini? Confidence of ignorance. Mtu hajui na hana taarifa katika maendeleo, lakini yuko very confident, anasikia raha anavyoamka, anavyoenda kazini, anarudi, anasikia raha, lakini hajui nini kinachoenda kutokea katika maisha yanayokuja.
Mimi na wewe ambaye tuko hapa, tafadhali sana tusije kuwa na huu ugonjwa wa confidence of ignorance, kwa sababu ikiwa tunataka kuanzia hapa sasa safari ya mafanikio tunayoyataka, hii confidence of ignorance itatuua, itatukata, itatufanya tushindwe kuendelea katika mafanikio. Kwa nini? Inalazimisha kukufanya usipate taarifa za upande wa pili. Unakuwa confident kwa kile ambacho unakiona na kijua, wakati hakina maana kukijua kwa wakati huo. Kwa hiyo somo letu linasema hivi: anzia hapa kuelekea mafanikio unayotaka. Kipengele cha kwanza kinasema praise yourself first. Nini maana ya praise yourself first? Kwanza jinyanyue wewe mwenyewe. Kuna watu wengi wanashindwa kuyapata mafanikio kwa sababu wao washajiona kwamba wao ni wanyonge, hawawezi. Kwa hiyo technically wanaanza kutengeneza mazingira ya kuwafanya wawe wadogo na wanashindwa kuyajenga mafanikio wanayotaka. Kwa hiyo unataka kuelekea mafanikio, njia ya mafanikio kwanza inataka uwe na praising for yourself. Jinyanyue kwanza, hemu jitukuze kwanza, jione kwamba na wewe Mwenyezi Mungu kakupa neema ya kufanikiwa. Jinyanyue kidogo, usiwe chini sana. Na ziko sifa ambazo zitakufanya wewe tuweze kujiona kama umejinyanyua au hujajinyanyua. Ya kwanza, give thanks to your creator. Toa shukurani kwa Mungu wako aliyekuumba. Ikiwa wewe ni binadamu unaishi na unapumua na unaamka salama na salimini, Mwenyezi Mungu amejalia katika siku hiyo kuwa wewe ni mtu ambaye unailiona jua, basi anza kutoa shukurani kwa muumba wako. Kitendo cha kutoa shukurani kwa muumba wako kitakuwa ni kitendo ambacho ni cha kiungwana sana kwa ajili ya kumfanya Mwenyezi Mungu aweze kuwa anakunyanyua katika mafanikio yako. Kwa hiyo praise yourself first. Jinyanyue kwanza wewe, na kipengele cha kwanza, give thanks to your creator. Mpe shukurani muumba wako. Kipengele namba 2 kinasema thanks and support others for their ability. Shukuru na wasaidie wengine kwa uwezo wao walipo. Moja kati ya kitu ambacho kitafanya uweze kuanza safari yako ya mafanikio ni kushukuru pale ulipo na kusaidia wengine wanyanyuke, kama hivi ambavyo tunatoa katika vipindi hivi. Tunafundishana bila gharama zozote, tunafundishana bila msukumo wowote. Kwa nini? Kwa sababu tuna nia ya kutaka kunyanyuana wenyewe kwa wenyewe ili tuweze kuelekea mafanikio. Kuna muda wewe unaweza ukapitia katika jangwa la kukata tamaa, the disappointment valley. Na hili jangwa likikukuta uko peke yako, Mwenyezi Mungu anaweza kukujaribu sana, na hasa pale anapoita sauti yake kukuita. Kwa hiyo tukipata joto la mafunzo kama haya hapa, tunapata nafasi ya kuweza kushikana, kunyanyuana. Yawezekana taarifa unayoikosa ipo katika hili somo. Kwa hivyo ukajikuta umepata nafasi ya kunyanyua kitu fulani kwenye maisha yako na maisha yako yakaenda kubadilika. Then kipengele B kinasema lead your emotion first. Ongoza hisia zako kwanza. Jitahidi sana kuziongoza hisia zako. Hisia zako zinatakiwa ziongozwe na akili yako na sio moyo wako. Kwa nini tunasema hivi? Wengi ambao wamefuata matamanio ya mioyo yao wameishia pabaya sana katika maisha. Na siku zote moyo utakutaka kufanya mambo dhaifu, mambo yenye raha, mambo yenye utulivu. Ndio maana wakasema confidence of ignorance. Yaani mtu anakuwa yuko confident na hajui kitu anachokijua. Hiyo ni asili ya binadamu. Maana yake yeye ni mtu wa kupenda kutulia, kutopata taarifa, anasikia raha pale ambapo anaona yuko comfortable. Kumbe anakuwa ni ignorant, anakuwa ni mtu ambaye ni mjinga kwa kukosa taarifa hizo katika upande mwingine. Kwa hiyo lead your emotion first, ongoza kwanza hisia zako. Money vs investment, liability vs investment, matumizi na ushindani wa uwekezaji. Matumizi ni liability. Wewe usingekuwa hapa katika hii session kwa kuiangalia katika review ama live kama usingeweka bando. Maana yake bando ni liability, ni matumizi, lakini umefanya matumizi ambayo yapo katika kujifunza. Kwa hiyo technically hii siyo matumizi, hatuiti liability bali tunaita investment. Lakini pesa ile ambayo umeitumia kwa ajili ya kuweka bando alafu ukawa unasikiliza mziki kwenye simu yako, ile tunaita liability. Maana yake ni matumizi ambayo hayajarudisha chochote katika uwezo wako. Umetumia tu pale kwa kufuatisha moyo ukasikia raha. Lakini ulivyoingia katika somo kama hili, maana yake hiyo ni investment, huo ni uwekezaji, kwa sababu ndani ya hili somo kuna ambacho utakipata ulichokuwa unakihitaji na usichokuwa unakihitaji katika namna ya kufanya uweze kuyajenga mafanikio. Kwa hiyo wewe inabidi uongoze hisia zako, unataka kuwekeza ama unataka kutumia. Mifumo mingi ya kidunia imekaa katika matumizi. Kwa hiyo watu wengi wanaingia katika ugonjwa wa matumizi ambao unawafanya washindwe kuyatengeneza mafanikio. Kwa hiyo wewe unayataka maendeleo, sawa? Kama unataka maendeleo, angalia kati ya liability and investment. Bando unayoiweka kwa ajili ya kuangalia tamthilia na mziki kwenye YouTube na bando unayoiweka kwa ajili ya kuangalia katika session kama hizi za mafunzo. Hapo kuna tofauti kati ya liability na kuna tofauti kati ya nini? Investment. Sawa. Kipengele namba 1 kinasema hivi: invest wisely in your emotions. Wekeza kwa unyenyekevu au kwa fikra mzuri katika hisia zako. Kwa hiyo jua liability ni ipi na jua uwekezaji ni upi. Ukishajua hapo, ina maana unakuwa tayari umeshafanikiwa kama hivi ambavyo tumesoma mfano. Na kipengele C kinasema hivi: stop expecting people. Stop expecting people. Wacha kutarajia watu kwenye maisha yako. Kuna kauli moja inasema hivi: akuonyeshavyo mtu ndivyo alivyo, basi muamini. Kuna muda unaweza ukawa uko katika company fulani ya watu, alafu ukaona kama ile company kuna mahali itakupeleka. Kumbe wewe pale hakuna atakayekupeleka popote zaidi ya wewe kujitoa na ukajipeleka mwenyewe. Sasa ukaanza kuwa una expect watu, unasubiri watu, mwisho wa siku unasubiri fulani aweze kuanza ili na wewe uanze safari ya maendeleo. Unasubiri fulani aweze kukupigia simu ili upate maendeleo. Unasubiria subiria. Hiyo inaweza ikakukwamisha ikakufanya usipate maendeleo yako. Kwa nini? Watu wanavyokuonyesha walivyo ndivyo walivyo, waamini. Usifikirie zaidi ya hapo. Then hapa kuna vipengele viwili. Kipengele cha kwanza kinasema inspect yourself and expect yourself. Jikague wewe mwenyewe na jitarajie wewe mwenyewe. Wakati unawatarajia watu, kwanza jiulize, wewe ni mtu unayestahiki kutarajiwa na mtu? Kuna muda tunatarajia watu, lakini sisi hatujitarajii kuwa ni watu tunaotarajiwa na watu. Jiulize, ni watu gani ambao wewe huwa unawatarajia katika maisha yako, wana sifa gani? Lakini pia jiulize na wewe, watu wanaweza kukutarajia kwenye maisha yao kwa sababu wewe una sifa gani? Hii inaitwa life mission. Wewe mission yako hapa duniani ni nini? Umekuja kuzurura? Umekuja kutimiza malengo? Ukishajijua unachotaka kukifanya katika kutimiza malengo, automatically wewe utakuwa na watu ambao utakuwa nao katika malengo hayo, na wao wataambatana na wewe kwenye malengo yao, lakini wote mkiwa na mission statement ya aina hii, ya aina moja. Kwa hiyo usitarajie watu kama wewe hujajitarajia kwanza. Jijenge, jitarajie, alafu tarajia watu. Na kipengele namba 2 kinasema don't be a boring giver. Usiwe ni mtu unayesaidia watu mpaka ukaboa. Kuna muda kwenye maisha watu wanakuwa wanataka sana msaada kutoka kwako. Usipokuwa makini ukafunguka sana, utajichosha na utazeeka kabla ya siku zako. Kuna muda maisha yanahitaji uwe selfish, yanahitaji uwe mtu wa kipekee, yani mtu ambaye mchoyo. Kwa nini? Kwa sababu kuna muda ukiwatoa sana watu kwa kuwapa, wao watu hao wanageuka kuwa sindano katika maisha yako. Kwa hiyo stop being a boring giver. Wacha kuwa mtu anayetoa mpaka anaboa. Unatoa sana rafiki yangu, unatoa sana dada yangu, unasaidia sana, lakini mwisho wa siku wanaokusaidia wote wanageuka kuwa ni vidonda kwako. Wacha hiyo tabia. Saidia katika nyakati, saidia katika muamala ambao upo katika namna usiokuumiza. Usiangalie nani katoa shingapi, angalia wewe inastahiki kutoa shingapi, kwa sababu watu wanatarajia na wanapenda sana kunyonya watu ambao wanajitoa sana. Kwa hiyo unatakiwa ujitunze, sometime uangalie namna ya kureserve energy yako. Unaweza ukajikuta pesa ulioitoa ukampa mtu kishikaji ilikuwa unaihitaji ndani ya muda mfupi baadaye, alafu ukajikuta umekosa. Alafu mtu huyo kesho kutwa wewe una changamoto hata 100 hakupi mbovu. Kwa nini? Kwa sababu wewe umetoa sana. Kwa hiyo ushatendwa sana mpaka kufika umri huu, watu washakupa discipline sana mpaka kufika umri huu. Jitahidi kuambatana na watu ambao wamenyooka katika maisha yako, ambao unaona hawa wanastahiki kuwa ni hatima yako kuyajenga maendeleo. Hii itakusaidia uweze kufanya maendeleo kwa haraka sana. Kipengele namba 3 katika Stop Expecting People kinasema hivi: start network marketing business with BF Suma Company. Anza sasa hivi biashara yako na kampuni ya BF Suma. Kwa nini nakwambia uanze sasa hivi? Mimi nisingekuwa hapa katika hii live session na nisingekuwa huyu business mentor and business coach Kama nisingekutana na fursa ya BF Suma. Nisingekutana na fursa ya BF Suma, hapa nisingekuwepo sasa hivi. Kuna mahali ningekuwepo na nasikitika sijui ningekuwa wapi, lakini nashukuru Mungu kwa kuipata hii fursa, nikaingia, imeenda kunibadilishia maisha yangu kwa asilimia zaidi ya 100. Nimebadili ofisi niliyokuwa nayo kwa miaka 10 nikiuza kompyuta na simu. Nimebadili fikra zangu ambazo nilikuwa nazo kwa zaidi ya miaka 10. Nimebadili muonekano wangu ambao nilikuwa nao kwa zaidi ya miaka 10. Nimebadili watu na marafiki ambao nilikuwa nao kwa zaidi ya miaka 10. Nimebadili kipato changu ambacho nilikuwa nacho kwa zaidi ya miaka 10. Haya yote yamekuja kwa sababu ya kuanza kampuni ya BF Suma. Kampuni imeanza mwaka 94 na Chan Chak Yuan pale Hong Kong, akiwa na dhamira moja tu ya kutaka kuwasaidia watu kuyatengeneza mafanikio. Akasema hapana, mimi siwezi kuwa mchoyo wa fadhila kuwanyima watu mfumo huu. Akatengeneza system ambayo itawasaidia mtu wa chini anyanyuke na mtu wa chini anyanyuke na mtu wa chini anyanyuke, wote waweze kunyanyuka kuyaelekea mafanikio yao. Hii ni system ambayo unaianza katika mtaji mdogo sana wa shilingi 56,000, lakini utachukua na pointi 20 katika bidhaa ambazo zitaenda kusaidia akaunti yako iweze kuwa hai. Jumla waweza kuanza na 185,000 ama entry level ya chini kwa 145,000. Kwa hiyo ni biashara ambayo wewe ukianza, faida yake kubwa ni kwamba wewe unaanza kuwekeza katika maisha yako ya kesho. Tunasema hivi, wages can help you pay the water bills and electrical bills, but network marketing business can help you pay the fortune bills. Kazi za kawaida zinaweza zikasaidia ukalipa kodi, ukalipa pesa ya maji, ukalipa pesa ya umeme, lakini mfumo wa biashara wa network marketing na kampuni ya BF Suma utakusaidia uweze kulipa maisha yako ya miaka 5 mpaka miaka 10 mbele mpaka uzee wako. Kwa hiyo hii ni pipeline ambayo inaenda kukupa wewe maendeleo. Mfumo wetu rahisi sana, unaweza ukamilikiwa na mtu mwingine. Mimi nakushirikisha wewe na wewe unamiliki biashara na mwingine anashiriki biashara na mwingine anamiliki biashara. Sasa hivi tupo katika kukua kwa siko kwa kawaida katika eneo letu la nchi ya Tanzania. Sehemu yoyote ambayo inajengwa barabara, sehemu yoyote ambayo ina mifumo ya miundombinu inayowekezwa, wanayo makini sana, kwa sababu hiyo ni sehemu ambayo pesa inaanza kutengenezewa mfumo. Watu wengi wapya wataanza kuishi katika jiji la Dar es Salaam na majiji mengine katika nchi ya Tanzania. Watu wengi wataanza kuishi katika maeneo ya Zanzibar pamoja na sehemu zingine, na hii yote ni kwa sababu ya mifumo ya miundombinu inayotengenezwa na sera za kinchi ambazo zinasaidia wawekezaji kuwekeza katika nchi yetu. Afya ndio nguzo ya kwanza. Binadamu yoyote anapewa uhai na Mwenyezi Mungu. Uhai ndio afya. Afya maana yake ni nini? Ni hali ya mtu kwa wakati huo. Ziko changamoto nyingi za kiafya ambazo zitakuja katika nchi yetu ambazo kampuni ya BF Suma kupitia virutubisho vyake inaenda kuvisaidia changamoto hizo ziweze kukaa sawa. Sasa ikiwa watu hawana taarifa na ikiwa watu hawana mtu anayempata karibu anayeweza kutatua, wao nafikiri nini kitatokea? Hapo ndipo ulazima unaanza wa kuanza biashara hii mapema ili kujiwekea nafasi yako mapema ya uwekezaji. Miezi 6 kutoka sasa hivi hautakuwa huyu ambaye unajiona. Miezi 6 kutoka sasa hivi hautakuwa huyu unayefikiria. Kuna milango mingi sana itafunguka ambayo itakupa maendeleo kama mimi ilivyofunguka kwangu, kwa sababu umeamua kuchukua hatua ya kubadilisha maisha yako. Nakumbuka kampuni ya BF Suma inatekeleza ninaahidi. Mimi ni mshindi wa safari ambaye nilishinda safari yangu ya Mikumi kwa biashara ambayo nilikuwa nikiifanya Kariakoo na duka langu. Sikuwahi kupata muda hata wa kufikiria kwenda kukaa hata Oysterbay siku moja tu na masaa nikapata upepo wa bahari. Sikuwahi, sikuwa na huo muda. Muda wote nawaza tu itakuwaje, kodi inakuwaje, mambo mengi ya serikali inakuwaje. Lakini biashara hii nilipoianza ndani ya mwaka mmoja tu nikafanikiwa kushinda safari ya kwenda Mikumi Rising Star Promotion, ambayo ilikuwa ni safari ya siku 4, siku 3 za kule porini ama kule Mikumi na siku na nusu siku ya safari ya kuelekea kule. Kwa hiyo siku 3 niliweza kula bata Mikumi, nikala vizuri, nikalala chumba chenye vitanda viwili, nikaenjoy, nikamuona simba mnyama, nikaona twiga, nikaona giraffe pale, pundamilia, nikaona na wengine wengine, nikaona wanyama wengi ambao walinipa exposure kwa live, nilikuwa nikiona kwenye TV tu. Na hayo yote yalitekelezwa na kampuni ya BF Suma. Tulitumia kwa takriban kila mtu zaidi ya milioni 3 pale, lakini haikuniuma hata kidogo. Nikaenda kwenye Udzungwa Falls, nikaangalia pale na kuwaona ndege wa takriban aina zaidi ya 30 40. Nikaenjoy, nikapanda mpaka kilele cha waterfall zile, nikaona vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amevishangaza sana katika vitabu vyake vya imani, lakini pale nikutana navyo live. Yote haya ni kwa sababu nilianza kampuni ya BF Suma. Lakini hapa tunavyoongea, siku ya kesho kuna watu ambao watakaoenda live, wanaruka live kesho, wanaondoka kuelekea Dubai. Kampuni imetekeleza ahadi yake, na kitu cha kwanza kabisa ambacho kampuni inakupa ni wewe kushinda safari. Baada ya hapo unashinda gari, baada ya hapo unaanza kushinda nyumba, unajengewa nyumba au unapewa kesh zaidi ya milioni 500 ambayo ina thamani ya kiwango ambacho ulikiwekeza katika biashara. Sasa vitu vingi tumewahi kuvisikia vya alfu lela ulela, vitu vya story story, lakini kampuni ya BF Suma haitoi story. Kampuni inatekeleza na inakupa mfumo kwa jinsi unavyotaka. Haya ni mambo ambayo yote nimeyapata kwa kuchukua hatua tu, kuamua kuanza. Kwa hiyo stop expecting people, acha kutarajia watu wakufanye wewe kuwa mwenye mafanikio. If you are expecting your boss to make you rich, you will be poor to the rest of your life. Ikiwa utasubiri bosi wako akufanye uweze kuwa tajiri, utakuwa maskini mpaka mwisho wa maisha yako. You have to own your own business. Unatakiwa umiliki biashara yako, uwe bosi wa maisha yako wewe mwenyewe. Mafanikio makubwa yanatokea kutokea hapo. Kipengele D kinasema learn in a hard way if you wish to be successful leader. Jifunze katika namna ngumu kama unataka kuwa kiongozi bora. Mtu anayelipwa zaidi katika mfumo wowote duniani ni kiongozi. Ni kwa nini? Leader is a decision human making machine. Kiongozi ni mashine ya binadamu inayotoa maamuzi. Kuwa kiongozi kunaanzia mbali sana, lakini katika mifumo tu ya kidunia Mungu amemjalia binadamu katika ardhi kuwa kiongozi. Na binadamu huyu akapewa lugha, lugha ikamfanya akaweza kuwa mtawala, na akapewa akili ambayo ikamfanya kuweza kuwa mtawala. Sasa wewe kama unataka mafanikio ni lazima ujifunze katika namna ngumu. Maisha hayatakupa unachotaka wewe, maisha yatakupa kile unachokifanya wewe. Unaweza ukasema hapana, ngoja nipambane, ngoja nifanye hivi, ngoja nifanye kile, lakini ikiwa kama hautaamua kuwa kiongozi wa maisha yako, hakuna mafanikio utakayoweza kuyaona katika maisha. Kwa nini? Mtu anayelipwa zaidi ni kiongozi. Kipengele A kinasema key, if you wish to change your life, you have to change yourself. Kama unataka kubadilisha maisha yako, badilika kwanza. Badilika kwanza. Ukifanikiwa kubadilika wewe, maisha yako yataanza kubadilika. Lakini kipengele B, kipengele namba 2 kinasema katika sehemu D kinasema key value of disappointment valley. Mambo ya msingi ya jangwa la kukata tamaa ni haya: a road of loneliness, sadness and pain. Utapita katika jangwa la kukata tamaa endapo utataka kuwa kiongozi wa maisha yako. Hii njia si wengi wanaipita. Wengi wanapita njia ambayo wanamfata bosi ili waweze kupata pesa na kile kipato cha siku. Lakini wewe utakapopita njia ambayo utaenda kujaongoza maisha yako, njia hii itakuwa ngumu. Mitume na manabii wote walipita katika njia hiyo, walipigwa mawe, walikataliwa, walitukanwa, walitupiwa vitu na mambo mengi yalitokea katika maisha yao. Kwa hiyo katika njia ukiichagua ili uwe kiongozi bora, yoyote unayemuona ukimuuliza anakupa maswali majibu na anakusaidia kukushauri, basi alipitia magumu kabla yako wewe na magumu kuliko yako, ndio maana anaweza akakushauri. Sio, unanielewa? Kwa hiyo utapita katika disappointment valley, njia ambayo imejaa huzuni, njia ambayo imejaa unyonge, njia ambayo imejaa maumivu. Lakini hii ni njia ambayo ukifanikiwa kuipita, hayo yote yanageuka kuwa ni neema katika upande wa pili. Na kipengele namba 2 kinasema katika disappointment valley, it won't take long enough, the compound effect will start to show up. Haitachukua muda mrefu sana, ila ule uwekezaji ulioanza kuufanya katika huzuni, katika maumivu na katika ile ugumu wa ile safari, utaanza kuona hivyo vitu vinaanza kujilipa vyenyewe kwako. Navyo vitu vyenyewe ni vitu vitatu. Utaanza kuwa unafanya recruit, utaanza kuwa unafanya sales, lakini pia utaanza kuwa unafanya presentation, na influence yako itaanza kuwa kubwa. Utaanza kuona hamasa yako katika jamii, watu ukiongea nao wanaanza kukuelewa. Hiyo yote ni kwa sababu umefanikiwa kupita katika jangwa la disappointment valley. Kinyume na hapo, maisha yako hayataweza kuwa mazuri.
Wengi wanalikwepa jangwa hili kwa kuangalia, kwani nikifanya watanionaje? Kwani nikifanya watanisikiaje? Tafiti zinaonyesha kuwa mtu yoyote anapokufa katika maisha yake, katika watu 100 ni watu 10 wanaweza kutokea katika msiba wake ambao wana uwezo wa kulia, na kati ya watu hao, ikiwa itanyesha mvua, watu 7 hawana uwezo wa kutokea, watakuja watatu tu. Kwa hiyo unaweza kujikuta wale unaoangalia wanakuonaje hawana hata mpango, hata ukifa hawana habari nayo. Kwa hiyo anza kuwa wewe ni kiongozi unayepita vizuri katika jangwa la disappointment. Learning curve, trying curve and doing curve. Utapita katika eneo la kujifunza, utapita katika eneo la kujaribu, na utapita katika eneo la tatu ambalo hili ni eneo la kufanya, na hapo ndiyo matokeo makubwa utaanza kuyaona. Kiongozi mkubwa hupimwa kwa raghba yake. Kiongozi mkubwa anapimwa kwa raghba yake. Kiongozi mkubwa anapimwa kwa tashwishi yake ya kupokea mambo na kuyatatua. Kiongozi mkubwa anapimwa kwa kupimwa kwa kuangalia ni jinsi gani anaweza kujipima anapopita katika mambo magumu yanayompima. Huyo ndo kiongozi. Kwa hiyo kiongozi ni lazima aipate raghba, lazima aonje uchungu kidogo, kwa sababu pale katika kuonja uchungu ndipo kwenye asili ya kujifunza maisha, na maisha hayana maana kama hautapata uchungu utakaokufanya uweze kustuka. Baada ya kusema hayo, tumefika tamati katika kipindi chetu, na wale ambao walikuwa wanataka kujua mambo kadhaa ambayo pengine yangewasaidia katika kuifanya biashara hii na kuweza kuanza safari ya kuelekea maendeleo yao, basi namkaribisha moderator wangu Felix Chikaka aweze kushika usukani hapo kupokea kama kuna maswali, alafu tutarudi chap kuja kumalizia kwa dakika 3 tuweze kuwind up. Karibu sana Felix Chikaka, kama kuna swali tafadhali naomba unisaidie kuyapokea.
Okay, nahisi kwenye session ya leo tumejifunza kidogo au namna gani unaweza ukaanza kuchukua uamuzi wa kufanya unachoweza kukifanya. Na muda huu mwenye swali sasa anaweza akauliza. Utabonyeza kidole kilichoonyesha mkono, dalili ya kunyosha mkono, na mimi nitakuchagua ili uulize swali lako. Mwenye swali yoyote karibu. Jamani, muda wa maswali. Swali lolote kuhusiana na maisha, kuhusiana na BF Suma, mnakaribishwa. Okay, Dafawadhi karibu.
Asante sana kiongozi, mimi nashukuru na naendelea kujifunza. Mimi sina swali, lakini kuna mada ya mwanzo kiongozi aliongea, ni mada ambayo ni muhimu sana. Hiyo ni mada ni muhimu, ni muhimu sana. Nikisema ni muhimu ni kwamba sasa hivi karne tulionayo sio ya kutenda wema kila kitu. Kama mimi mwenyewe binafsi nishapigwa sana na familia na watu wengi wa karibu. Kwa hiyo somo la leo kiongozi amezidi kututia nguvu kwamba tujitahidi tusitende wema mpaka kupitiliza, kwa sababu kweli hao unaotendea wema ndio hao mwisho wa siku wanakulipa ubaya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo katika jamii. Kiongozi kazungumza kitu ambacho kipo kwenye jamii. Kwa hiyo tuache kutenda wema kupitiliza. Siku zote tunatendea watu wema, sisi wenyewe tunafeli. Kwa hiyo tuwe makini na tujifunze kwamba kila kitu sema sina. Mtu anakuomba pesa, mwambie njoo nikupe fursa. Usimpe mtu hela, mpe fursa. Kwa hiyo mimi kiongozi nazidi kuchukua mafundisho juu yako. Nashukuru Mungu na naendelea kujifunza, nazidi kujifunza na unazidi kunipa upeo nione mbele nini kinaendelea. Asante sana, tupo pamoja.
Okay, sawa. Na kuna kauli yake akasema kwamba mtu akikuomba hela usimpe hela, mpe fursa, ambayo hii fursa ndio itamuonesha hela inapatikanaje. Sawa kabisa. Mwenye swali mwingine au mwenye chochote cha kuongezea kutoka hapo, karibu mwenye swali.
Yes, asante sana Bwana Felix Chikaka, na nashukuru dada Fawadhi kwa mchango wako. Hakika wanasema Waswahili, ndondondo si chururu na mchelea kulia hulia pema. Kwa hivyo kile ambacho tunakipata kidogo kidogo, basi kwa tajamala yake Mwenyezi Mungu kinatusaidia kuweza kuyajenga mafanikio katika namna ya tofauti sana, na hiyo ndio compound effect, sheria ya vitu vidogo vidogo. Kuna mambo matatu ambayo watu wanapaswa kuyajua katika kuelekea mafanikio. Mafanikio kuna muda yanachanganya na kuna nyakati unaweza ukashindwa kuelewa nini unachofanya. Hizo nyakati mimi nimezipita nyingi, na nimeweza kuona nini ambacho kilinitokea katika wakati huo. Kuna mambo makubwa matatu. Ya kwanza inaitwa slow gratification, kuchelewa kusherehekea. Ikiwa unataka mafanikio makubwa, basi inabidi uwe na subra sana katika kuchelewa kusherehekea. Kusherehekea mambo ambayo wewe kinasaba yanakutesa. Unaona wenzako wanashinda, unaona wenzako wanapita, wewe bado wakati wako haujafika. Hiyo inaitwa slow gratification, kuchelewa kusherehekea. Lakini jambo la pili ni the better use of the law of compounding, kujua namna ya kutumia sheria ya hatua ya kuanza mapema na kufanya mambo madogo. Kuna watu wengi ambao katika hii biashara wanachelewa kuanza ya network marketing na kampuni yetu bora zaidi ya BF Suma. Nikisema bora ni bora kweli, kwa sababu ziko kampuni ambazo tokea zimeingia Tanzania zina miaka zaidi ya 15, zaidi ya 20, na wanaoenda safari kila mwaka ni watu watatu tu airport. Lakini kampuni yetu ya BF Suma tokea imeingia 2012 na rasmi ikaanza kufanya shughuli zake kikamilifu 2014, mpaka leo hii tuna watu zaidi ya 200 ambao wameshasafiri safari za kampuni ya BF Suma. Lakini kuna watu pia zaidi ya 55, zaidi ya 60 ambao wameshashinda magari kutoka katika kampuni ya BF Suma yenye thamani ya dola 12,000 na dola 25,000. Lakini tuna watu pia ambao wameshajiongezea kipato zaidi ya milioni 3 mpaka milioni 10 kila mwezi, wanajiingizia hizo pesa kwenye kampuni, zaidi ya watu 30, zaidi ya watu 50, zaidi ya watu 60 ambao wanaishi kwenye kipato hicho. Kwa hiyo hii maana yake nini? Kampuni inaahidi na inatekeleza. Na mwaka huu kiongozi wetu Dr. Ibrahim ameshinda nyumba ambayo amepewa cheki ya dola 500, ya milioni 560 cash, ambayo hii ni miaka 6 aliyoitimiza ya kampuni kwa kuwa katika cheo ama renki ya Senior Crown Leader, ambayo ni level ya mwisho ya kampuni daraja la 12. Amejengewa nyumba yenye thamani hiyo. Kwa hiyo mimi na wewe ambaye tuko hapa, tunapofanya mafunzo, tunapopokea mafunzo, kumbuka kiwango chako cha pesa kinaendana na kiwango chako cha kufikiria. Kiwango cha ukomo wa fikra zako ndicho kiwango cha ukomo wa pesa yako. Huo ndio ukweli na hayo ndiyo mambo. Yoyote unayemuona na pesa zaidi yako wewe, kuna mahali anafikiria zaidi yako, ndio maana anapata hizo pesa. Kwa the better use of the law of compounding. Isingekuwa Dr. Chenza alichukua maamuzi ya kuanza biashara 2014, sasa hivi asingekuwa top earner katika hii biashara. Na wako ambao aliwaambia waanze pamoja na aliwashirikisha kuanza, walianza na wakakata tamaa. Sasa hivi wakimuona dokta wanaumia na wanasema tunaumia si kwa kuwa tunakuchukia, tunaumia kwa sababu tulishindwa kuvumilia. Matokeo ambayo yuko nayo Dr. Chenza, yuko nayo Hari Mwijage, yuko nayo Ndobandola, yuko nayo Mzava, yuko nayo Imani Moses na viongozi wengine wakubwa. Marafiki zao wanateseka na wanaumia kwa maendeleo hayo. Lakini hata mimi hapa nilipo, kuna watu ambao niliwashirikisha biashara ambao walianza na mimi lakini wakachukulia poa, wakadharau. Sasa hivi wanateseka kwa sababu level niliyokuwa sasa hivi ndani ya mwaka mmoja na miezi kadhaa kwenda mwaka wa pili hawanipati tena, niko mbali sana. Kwa hiyo unaweza kuona tu hiyo ni better use of the law of compounding, sheria ya kuwahi kuanza. Nisingeanza mwaka mmoja kabla nisingekuwa hapa. Sawa? Na namba 3 inasema don't wait for the credit, give yourself credibility. Katika maisha ya mafanikio usisubiri watu wakusifie ndugu yangu, usisubiri watu wakupigie makofi ndugu yangu. Jipigie makofi alafu kisha kung'uta makalio, tembea, nenda mbele. Usisubiri sifa za watu kufanya mambo yako ya maendeleo. Watu watakukatisha tamaa na watu watakukata umoto, watu watakukata ringi, watakukata ringi. Hawatataka ukue, watakwambia tu. Utaanza kuona wakufanikiwa utakuwa wewe bwana. Huyu naye tokea ameanza BF Suma basi mahubiri anayatoa yeye tu ya maisha, anajiona anajua. Huyu bwana tokea ameanza BF Suma sasa hivi shakuwa shida mtaani, hatupumui, anaongelea yeye tu kuhusu maisha ya kesho. Huyu naye tokea akaanza BF Suma hatukoa hatuhemi, Muda wote anaongelea kuhusu afya tu, anataka atuuzie sabuni, atuuzie dawa za mswaki, atuuzie dawa za tezi dume, atuuzie virutubisho vya vidonda vya tumbo. Huyu naye vipi huyu? Hayo utaambiwa ndugu yangu, hawatakusifia sana sana. Utaanza kusikia unaambiwa, siku hizi mbona huonekani, siku hizi unaringa, siku hizi unapendeza, unaringa sana. Kwani wakati ulipokuwa unaonekana na huna pesa walikuwa wanakwambia kwamba siku hizi umefulia, siku hizi unaonekana sana, mbona walikuwa hawakwambii? Haya mambo yote utakutana nayo. Kwa hiyo nikusihi sana ndugu yangu, hivi vitu vitatu vitumie. Cha kwanza, better use of the law of compounding, kujua sheria ya kuwahi kuanza mapema, sawa. Na ya pili, don't wait for the credit, give yourself credibility. Usisubiri watu wakupe sifa, jipe sifa mwenyewe, tembea. Na ya tatu, the better use of the law of compounding, give yourself credibility. Alafu ya tatu, wewe anza kujiona wewe katika maendeleo yako yote unayoyafanya. Kwa hiyo praise yourself first, jipe kipaumbele kwanza wewe, alafu mambo mengine yatakuja baada ya hapo. Baada ya kusema haya, nitafunga kwa kauli inayosema smarter and harder. Fanya vitu kwa kutumia akili lakini kwa ugumu, na usifanye vitu kwa kutumia ugumu alafu akili ije baadaye, utaumia. Mfano, kampuni inayohusika na kutoa njia za usafirishaji za majini na baharini na maeneo mengine wanaitwa Bolt. Wewe angalia Bolt inavyofanya kazi, imetumia mfumo. Katika mfumo wa Bolt, ndani ya lisali moja wana uwezo wa kujiingizia katika pesa yao zaidi ya milioni 120 kwa matumizi ya pikipiki, magari na vyombo vingine vya usafiri. Lakini wao wameweka mfumo, wametulia, wameweka smart. Alafu ndani ndio kuna watu wanaweka hard, ndio kuna jamaa wa pikipiki pale wanakula vumbi kidogo, wanapita hivyo. Kuna jamaa wa bajaji pale wanapita sehemu za hatari, wanaenda wanafikisha mtu wanapata hela. Kuna taxi pale. Kwa hiyo utakuja kuona smarter ni Bolt, harder ni mtumiaji wa chombo, anafanya service mwenyewe ya oili, anaweka mafuta yeye, anatumia muda yeye kuendesha. Bolt haimuhusu, Bolt ikaweka mfumo. Sasa hata wewe kwenye maisha yako ikiwa unataka kupata maendeleo, tumia zaidi smartness, weka usmart mbele, alafu ugumu ufate. Ikiwa ugumu uko mbele alafu usmart uko mwisho, hicho kitu unachokifanya kitakufanya utakuja kuwa maskini katika wakati unaokuja. Kwa nini? Kwa sababu ugumu ni nguvu. Kwa hiyo hii nguvu uliokuwa nayo kuna muda itaisha. Baada ya hapo nguvu ikishaisha na kipato chako kiko mwisho. Lakini ukiwa na mfumo ambao ni smart, mfumo unaotumia akili na mfumo ambao haukulazimishi wewe kufanya vitu vikubwa upate hela, then ugumu unakuja baadaye. Hii itakufanya uwe na maendeleo, kwa sababu kuna muda nguvu itakuwa haipo, lakini ule smart uliotumia mwanzo utaendelea kuwepo na maisha yataendelea kuwa rahisi kutokea hapo kuelekea kule unapotaka katika maendeleo. Tutakuwa na kipindi kingine katikati ya wiki. Kesho tunaenda kuwaaga washindi wa safari siku ya tarehe 21 pale airport. Watu 49 wanaenda kula bata Dubai siku 6. Burj Khalifa, wanaenda kwenye desert kuendesha mapikipiki na magari, wanaenda pale katika jengo lile refu kuliko maeneo yote, wanaenda katika maeneo ya kumbukumbu katika ule msikiti pale. Ah, jamani Dubai we, mambo mazuri hayo. Wanapanda ndege wanapita Fly Emirates. Ah, jamani we. Yaani haya mambo yote yapo kwa ajili yako. Sasa wewe unataka nini ndugu yangu? Ni mfumo tu, smart and hard. Akili nyingi, nguvu kidogo, mambo yanaendelea. Nipende kukutakia Jumapili njema popote pale ulipo. Mungu amekuchagua kuwa hapa katika siku ya leo, nami nitakubeba katika dua zangu, nawe usinisahau katika dua zako. Naamini dua zako zitanifikisha pale ambapo mimi siwezi kufika, na dua zangu zitakufikisha pale ambapo wewe huwezi kufika. Nikutakie Jumapili njema na baraka tele, na kupenda sana rafiki yangu. Tufunge kwa salamu yetu inayosema mimi ni mshindi, mimi ninaweza, mimi sitakata tamaa.
Mimi ni mshindi, ninaweza.
Mimi ni mshindi, mimi ninaweza.
Ee Mwenyezi Mungu,
Mimi
Mimi
nakuomba unisaidie.
sitakata tamaa.
Mwenyezi Mungu nakuomba.
Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba unisaidie.
kuomba.
Amina, amina, amina. Bye bye, bye bye.